Leo nitakwenda kukuelekeza ama kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukazuia simu zisiingie kwenye simu yako. I mean mtu asikupigie simu kwa muda ambao pengine uko busy, hautaki mtu yoyote akusumbue au akupigie simu kwa muda huo. Sasa leo nitakwenda kukuelekeza jinsi gani ya kufanya. Tutakachokifanya, tutaruhusu meseji pekee ndizo ziweze kuingia kwenye simu, lakini mtu asipige simu. So cha kufanya kabisa, utakwenda kwenye faili lako la kupigia simu kama hivyo. Yes, utakwenda kwenye faili la kupiga simu. Sasa hapa utaenda kubonyeza kodi hizi, utabonyeza nyota 21 nyota, utaanza kuandika namba yako, lakini hii namba utakayoandika, I mean namba yako haitafika mwisho, utaishia tu katikati. Mfano 07, hii ni kwa watumiaji wa Voda, lakini 07 46 01. Yes, utaishia hapo. Lakini kabla tujaendelea, hii setting ambayo tunakwenda kuiweka, ili kujua kama imekubali, unaona hapa juu, hapa juu sehemu ya, yani sehemu ya juu hapa, sehemu ya message hapa juu, kama kuna message zipo hapa, hii sehemu ya juu hii utaona kuna ka alama kanakuja kama ka calls, yani kama kuna miss call hivi, kuna kaalama katakuwepo hapo. Yani hii ni hata kama ni simu ndogo kataonekana hapo juu. Hapo ndipo utakapoona kwamba kumbe imekubali. So utakwenda kubonyeza reli, utakwenda kubonyeza reli, alafu unabonyeza okay. Ehe, kama nilivyokuambia, muona kaka kametokea hapa juu, aka kaalama ka calls kameonekana hapa juu aka. Sasa aka ni wazi kwamba kanaonyesha kwamba setting imekubali. Kwa hiyo hata hapo sasa hivi kama ulikuwa unanifuatisha umebonyeza, hata ukijaribu kujipigia hapo simu sasa hivi haitaweza kuingia, yani haitaweza kuingia hata kidogo. Sasa tunakuja kwa mfano kwa upande wa watumiaji wa Airtel. Airtel nao utabonyeza hivyo hivyo, utabonyeza nyota 21 nyota, alafu unaandika namba ya Airtel ambayo namba yako ya Airtel hautafika mwisho. Mfano nyota 21 nyota 07 84 57, ya unaishia hapo, unabonyeza reli, alafu unabonyeza okay. Yes, na yenyewe imekubali. Kama unavyoona kuna kaujumbe hapa unapewa hapa, setting imekubali. Ya, hata hapo ukijaribu kujipigia inakuwa haiwezi kuingiza simu yoyote ile. Yaani simu yoyote, iwe namba ngeni, iwe namba ambayo umeisave, hiyo haitaweza kuingia. Kumbuka kwenye video iliyopita nilifundisha jinsi ya kuzuia namba ngeni tu, lakini hii ni namba zote, yani iwe ngeni iwe umeisave, hizo zote hazitaingia. Kwa watumiaji wa Tigo nao ni hivyo hivyo, yani ni hivyo hivyo, nyota 100, nyota 21 nyota, unaandika kidogo namba yako ambayo ni namba ya Tigo, afu unabonyeza reli, wewe unabonyeza okay. Yani ni hivyo hivyo. Sasa nakwenda kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukaitoa endapo hiyo setting pengine muda wako pengine ambao ulikuwa unataka usiongee na mtu kwa muda huo. Sasa umeshamaliza kazi zako. Sasa nakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukatoa. Ya, sasa hapo utakwenda kubonyeza reli. Umeona kamshale haka juu. Cha msingi ni kuangalia kaka mshale hapa juu, aka ka calls aka katakwenda kuondoka. Katakwenda kuondoka. So unakwenda kubonyeza Reli 21 reli. No. Yani okay. Ni hivi reli reli 21 reli. Nabonyeza okay. Hii ni kwenye upande wa Airtel. Yeah. Wameleta ujumbe hapo kwamba imeshatoka, imebaki ya Vodacom. Na kwenda kubonyeza tena reli reli 21 reli. Kaangalia hapo juu, kaangalia vizuri kwa makini, unabonyeza okay. Yes, kama unavyoona kameondoka. Kwa maana hapo nakuwa umetoa kwa staili kama hiyo. So asante sana kwa kunisikiliza, na kwa wewe ambaye ilikuwa mara ya kwanza kutazama video hii, basi nakuomba usisahau kusubscribe channel hii ili ukawa ni mtu wa kwanza kutazama maujanja na maunyama mengine yajayo. So bye bye.